Vinavyofedhehesha, visivyompendeza Mungu. Sasa hivi kuna mambo yanatendeka, mambo hayo ya kikatili yanayotendeka. Kwanza, watoto wetu, mabinti zetu, kuna mchezo wanaofanya wa kulawitiwa. Jamani, huwa mimi nasema wazi, sitaki kusema nataka kusema ukweli. Watoto wetu wanalawitiwa, lakini kwa mambo hayo wazazi wengine wanafurahia, kwa sababu likishatokea hilo tushagundua na tushaona. Wanaitana vikao, sisi wazazi tunaitana kwenye vikao, eti tunakwenda kusuluhishana, tunakwenda kusuluhishana. Mtoto keshaharibiwa, alafu wewe mzazi unakubali, mnakwenda usiku, mnakaa tena kule kwenye kile kikao, wanakunywa na bia kidogo huku wanajadili, lakini mtoto ameumizwa, mtoto anateketea, mtoto analia. Wewe unakaa kusuluhisha eti basi liishe tu, halitarudia. Sikiliza, mchezo ule ukishaanzwa haukomi, unaendelea tu, unaendelea tu. Sasa taifa hili litakuwa na watoto wa aina gani? Taifa hili tutaliweka wapi? Taifa la Tanzania, taifa pendwa linalokubalika katika dunia, tutaliweka wapi? Lazima tuwe na taifa la watoto ambao wamekamilika, hawana matatizo ya hapa na pale, watoto ambao sisi leo si wazee, si wazee jamani, tunategemea ndio viongozi wa taifa letu baadaye. Sasa kama wamechoshwa na mambo hayo, tutakuwa na watoto wa jinsi hiyo nzuri eh? Tutakuwa na watoto wa kutusaidia? Maana yake tunategemea kitu kimoja. Hawa watoto tunawapa elimu. Elimu hii tunapowapa, na sasa hivi nchi yetu watoto wanasoma kweli, hawana mchezo. Sasa watoto hawa tunategemea wakati huo tuwazee, basi na hawa watoto wanapotuona, wanapokuja hata likizo, unaona anakuja na kipaseli kidogo kwa wazazi, lakini mtoto amelawitiwa. Atakuja na visenti nyumbani kwako, atakuja na visenti nyumbani kwako. Ninawalaani hao wanaotenda hayo. Mchezo huo hatuutaki, na mchezo huo, hao wenye mchezo huo wasirudie. Niwaombe, niwaombe, niwaombe chonde chonde, niwaombe watoto wetu tuwalinde, watoto wetu tuwatunze. Wewe mtoto anakwenda shule, hakuna anayejali amekwenda shule, hakuna anayejali leo amekula nini. Kwa hiyo niwaombe kama jumuiya ya wazazi na jumuiya zake, tuhakikishe watoto wetu tunawalea. Watoto wetu tunafanya nini? Na mtu yoyote atakaye kutwa anafanya mchezo huo, wazazi msiwasaidie. Tusikubali watu watudanganye watoto wetu waharibike.
Sasa mimi nitataja kwa summary. Kama amefanya mnasema mitano tena, si ndivyo? Daraja la Busisi,
Mitano tena.
Treni ya SGR,
Mitano tena.
Mikopo ya vyuo vikuu, Uwezeshi wa kina mama, Mikopo kwa vijana, Uhusiano wa kimataifa, Kuunganisha taifa, Ongezeko la wanachama, Furaha ya wananchi wake, CCM oye!
Mitano tena. Mitano tena. Mitano tena. Mitano tena. Mitano tena. Mitano tena. Mitano tena.
Tuna shaka na Dr. Samia?
Hapana.
Tuna shaka na mgombea mwenza Dr. Nchimbi?
Hapana.
Kwa hiyo kama wanavyosema wataalamu wa siasa na uongozi, uongozi ni hitaji la wakati. Wakati tulionao tunamhitaji sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana wajumbe wa mkutano mkuu walimpitisha kwa kauli moja kuwa mgombea pekee wa chama. Sasa Chama cha Mapinduzi kina macho mengi, kina masikio mengi, kinasikiliza watu wanataka kitu gani. Kwa bila shaka muda ukifika kwenye nafasi iliyobaki ya diwani na mbunge, chama kitakuja na chaguo ambalo ndio hitaji la wananchi wake. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, muda tuliobakiza ni mchache. Naamini chama kitakuja na maamuzi sahihi. Basi ikifika wakati huo tutaongea lugha moja. Kwa hiyo mimi naamini wana Shinyanga, chama na serikali kinaona, kina vyombo, kimeshajua watu wa Shinyanga wanataka nini. Uzuri Ndembezi, nyie ni zao la mbunge wa watu, si ndivyo? Mwanadereva si alikuwa ni mkazi wa Ndembezi?
Ndio.
Si ndio mbunge ambao ulikuwa ukifika tu unaingia ndani unakuta kama kuna makande, kama kuna wali unakula, si ndio?
Ndio.
Ndicho hicho Wanashinyanga wanataka. Wanataka mtu ambaye anaweza kula nao, anaweza kucheza nao, anaweza kuwasikiliza, wanaweza kumkimbilia, si ndivyo jamani?
Ndio.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tusubiri muda ukifika, tunafata utaratibu kwa sababu chama chetu kina kanuni na taratibu, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina shaka na watu wa Ndembezi, naamini kwa mlichokionyesha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ndo ambavyo kitakavyokuwa, si ndio? Kwa
Yena,
Yena, CCM nambari.
Wewe unamuona na nana, unamuona na Mseti, unamuona Buraka, CCM nambari wani.
Yena, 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 CCM nambari.
Yena, yena, Mama unaiona Ndembezi ilivyopendeza, unamwona Mulinjoko, CCM nambari wani. Yena,